Hello?
Wewe unaonaje sasa hivi soko la filamu hapa Tanzania inakuwa au ndio bado tunalegalega? Na kama bado tunalegalega, nini tufanye ili tuzidi kwenda international zaidi?
Yeah, soko la Tanzania linaendelea kukua. Tukilinganisha miaka ya nyuma, tumekuwa tukijihesabu kama ni bongo movies, yani tunafanya movies za kibongo bongo. Lakini sasa hivi tumeona mifano baadhi ya movie ambazo zimeshafanya vizuri zinakwenda mbali. Ukitaka kuzungumzia filamu za Afrika, ya Tanzania nayo itakuwemo. Kikubwa ni kwamba watu watengenezaji filamu Tanzania wamekuwa tu na hofu ya kusema nikipeleka filamu yangu labda ikakompiti ama ikashindane na filamu zingine za nje ama za sehemu zingine duniani, je, inaweza ikashinda au namna gani? Lakini tukiwa na uthubutu huo tutaweza kufanikiwa, kwa sababu unajua filamu is a free world, yani unatengeneza mwenyewe, yani dunia yako mwenyewe. So yani kile unachokitengeneza popote kinawezekana kisifae Marekani kikaenda kikafaa Uingereza, kinaweza kisifae Uingereza kikafaa Nigeria. Kwa hiyo ni bora kutengeneza filamu bila kuwa na uoga, bila kuwa na hofu ya namna yoyote, kwa sababu nimepata nafasi mimi ya kwenda, na sasa hivi nipo bado ni mwanafunzi wa chuo kimoja nchini Marekani, bado nasomea mambo ya filamu, niko nachukua producer, director pamoja na writer, na nimeona the way ambavyo watu wana uthubutu na hakuna utofauti mkubwa sana kwa wao wanavyofanya na sisi tunavyofanya, bali unakuta labda wao wanafanya kwa sababu wanaamini hiki ndio sahihi, sisi tunafanya hatujui, tunahisi hii ndio yenyewe au namna gani. Kwa hiyo tunajikuta hatuna uhakika na tunachokifanya. Kwa ufupi ni kwamba Watanzania sasa hivi wanakwenda mbali. Sasa hivi kazi nimeanza kuziona, nimeanza kuona baadhi ya watu sasa wamekuwa serious. Kama zamani kulikuwa hakuna, kwanza watu walikuwa wazingatii hata trailer tu za movie, watu walikuwa watengenezi. Nakumbuka kipindi kile ndo naanza na mimi nimeingia kwenye mambo ya sinema, nilikuwa naona, nikajaribu kutengeneza trailer mbili tatu, nikaanza kuona mwamko wa trailers ukaamka. Watu wakaanza kuwa wanatumia wanaamua kuspendi hata hela 200,000 300,000 amlipe editor amtengenezee trailer ya movie. Kwa hiyo cover za movie zilikuwa zichukuliwi yani kama ni serious, watu walikuwa wanatengeneza tu wanabandika fresh, lakini sasa hivi watu wanachukulia serious. Kwa hiyo kuna wachache ambao wamekuwa wameshaliona game kama wamelizoea sana, mwisho wa siku wanakuwa hawataki kudevelop zaidi. Hao tunawajua ambao wameshajikuta kwamba sisi tumeshafanya sana, kwa hiyo tunaona game tumelizoea. Ukilifanya ili game kwa mazoea, Tanzania haiwezi kwenda mbali. Inachotakiwa ni kufanya kama vile umeingia jana kwenye tasnia ya filamu, ndio unaweza ukafanya vizuri.